Leo ninaenda kuwaibia siri. Siri ambazo hautazipata mahali popote pale duniani. Labda ukienda kwa wazee waliokula chumvi nyingi, ukawabembeleza wakwambie siri hizi, ndo utazipata. Lakini vinginevyo huwezi kuzipata hizi siri mahali popote pale isipokuwa hapa. Jamani, hebu sogeeni karibu niwaambie sasa hizo siri. Najua unatamani kusikia hivi ni siri gani hizo? Hizo siri ni nzito, Na huzipati popote isipokuwa hapa jamani. Leo nawapa siri, dalili za hatari za mwanaume katika mahusiano. Dalili 5 hizi hapa nakuletea kwa ajili yako. Ukiziona hizi dalili ninazokuambia hapa, ujue kabisa upo kwenye hatari. Dalili ya kwanza ya hatari kwa mwanaume, kama huyo mwanaume hawezi kukwambia kazi anayoifanya. Umekutana naye, amekutongoza, umekubali, mmeanzisha mahusiano au tayari upo ndani ya mahusiano, lakini kila ukimuuliza, huo mwenzangu unafanyaga kazi gani? Ah, unajua kazi zangu mimi uwaga, yani tu mimi uwaga nafanya kazi kwenye mitandao, unajua mimi yani huwaga nakuwa kama vile yani nani mtu ambaye tu nauzauza vitu, yani hakwambii vitu vimenyooka. Hiyo ni dalili ya hatari. Huwezi kuwa kwenye mahusiano na mtu usiyejua anafanya kazi gani. Kama unakokota mkokoteni, sema nakokota mkokoteni. Kama unasafisha magari, sema nasafisha magari. Huwezi ukawa wewe, yeye anasema mimi nafanya kazi tofauti tofauti, yeye anafanya kazi nyingi nyingi tu, yani nyingi nyingi tu. Wewe, nyingi nyingi ndo kitu gani? Nyingi nyingi ndo nini? Huwezi kusema unafanya kazi nyingi nyingi. Be specific. Unafanya kazi gani? Hata jamani, tuseme sasa kwa mfano, hata ndugu zako wamekuuliza, hivi mchumba wako anafanya kazi gani? Hata majibu huna, unabaki umetoa macho. Ah, unajua yani yeye anafanya vitu vingi vingi, yani yeye anafanya mambo mengi mengi, yani hata wewe unakuwa hueleweki, yani hueleweki. Unakuwaje hujui kazi yake? Kwa hiyo hakikisha huyo mwanaume anakuambia kazi anayoifanya. Anafanya kazi gani? Ujue, taja kazi yako unayoifanya, tujue unafanya kazi gani, sio mambo mengi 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 ndo kazi. Kuna kazi inaitwa mengi mengi jamani. Kwa hiyo ukiona kukwambia kazi yake hawezi, anakuwa haeleweki eleweki, hiyo ni dalili ya hatari kwa huyo mwanaume. Akwambie kazi yake ni ipi. Kama hawezi kukwambia kazi yake, my friend, chukua maamuzi. Siri ya pili ya dalili ya hatari kwa mwanaume. Mmekutana mara ya pili ama ya tatu, tayari ameshaanza kukukopa hela. Yaani hamjaonana muda mrefu ama hamjawa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, mmeonana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tayari anaanza kukuomba, ah, unajua nilikuwa na shida hapa, nikasema kama unaweza kunisaidia shida yangu, nina shida kama 50,000 hivi, sasa nikasema nikutafute labda kama unaweza ukanisaidia, nitashukuru sana na nini. Wewe, yani mara ya tatu tunakutana, tayari umeshaanza kunikopa pesa. We mwanaume wewe. Na wewe dada ulivyo hujielewi, ni naye uonekane tena wewe ndo wife material tena. Umeona mambo haya? Wewe tena uonekane wife material. Huyo nakwambia. Ngoja nikakutumie. Unajifanya wewe unajua kupenda sana. Unaenda dada kiki kiki kiki. Unatuma hela 50,000.
Mwenzio hapo anakuchekecha. Na ni hatari sana ukiona mwanaume anakuomba pesa wewe mwanamke. Yaani ukiona tu mwanaume yeye anakuombaomba hela, kwa sababu mwanaume huwezi ukawa umekaa wewe unamuomba hela mwanamke. Wewe unatakiwa umpe pesa yule mwanamke, haijalishi anafanya kazi gani, haijalishi anafanya nini. Labda itokee yeye kwa mapenzi yake aamue kukusupport. Na wengi wanaume wanatumiaga njia, naomba unikopeshe hela. Hiyo hela kama atarudisha, arudishi. Itakuwa nikopeshe, nikopeshe. Hurudishiwi hiyo hela my dear. Waulize wenzio, hurudishiwi. Ukiona huyo mwanaume mmekutana muda mchache anaanza kukukopa pesa, huyo sio mwanaume. Kimbia. Kimbia. Kwanza wanaume wa aina hiyo hawezi hata siku moja kukupa wewe pesa. Hawezi. Wewe jifanye tu ataona shida kama atakutumia. Hakutumii. Yaani wewe hapo ulipo ameanza kukuchekecha kuona una hela, akugeuze kitega uchumi chake. Shituka. Siri ya tatu ya hatari kwa mwanaume. Ukimwona mwanaume amenunua gari zuri lenye thamani kabisa, hata kujenga nyumba nzuri, lakini hajajenga nyumba kapanga, ujue kabisa huyo mtu hilo gari alilonunua amenunua kwa ajili ya kufanya mawindo ya wanawake warembo, kwa sababu mentality yake huyu mtu anajua kabisa, mimi nikiwa na gari kali hakuna mwanamke atanikataa. Yaani nikimtongoza mwanamke atanikubalia, kwa sababu wanawake wengi wanaangalia mtu mwenye gari nini, mwenye maisha mazuri, kwa hiyo warembo hawatamkataa. Ndo maana hawezi kufikiria ajenge nyumba nzuri, ila anafikiria awe na gari zuri, kwa sababu hiyo gari ni kama silaha yake ya kuindia, ya kupata warembo. Warembo wasimkatae, Akiwatongoza wamkubali. Kwa hiyo hawezi kufikiria kujenga nyumba, ila atafikiria kununua gari kali. Na utamkuta na gari kali, lakini unaenda sehemu unakuta amepanga. Utabaki unashangaa. Sasa huyu mtu kwa nini amepanga na gari kali hivi ambalo angeweza kujenga nyumba, lakini amenunua gari? Gari imekuwa first priority. Gari imekuwa first priority. Gari imekuwa first priority kwake. Kuliko nyumba. Kwa sababu gari inampa anachokitaka, inampa warembo jamani, Inamfanya wasimkatae, inamfanya wamkubali. Kwa hiyo ukiona ana gari kali kuliko kuwa na nyumba, ana gari kali huku amepanga, hiyo ni red flag. Siri ya nne ya hatari kwa mwanaume, kama bado anaishi kwao. Ukiona huyu mtu bado anaishi kwao, hey, my dear, my dear, my dear, kimbia, kimbia. Kwa sababu kama mwanaume lazima awe ametoka kwao, lazima awe ameanza kujitegemea, lazima awe ameanza kujipanga na maisha, kwa sababu mwanaume ndo kichwa cha familia. Kwa sababu mwanaume kesho na kesho kutwa atakuja kuwa na watoto na familia yake. Kama bado yuko kwao, huyo mtu ujue kabisa hata ufahamu wake ni mdogo, hamwezi kufika popote, kwa sababu haiwezekani mtu ameshakuwa mtu mzima, miaka 20, 27, 28, 30 na bado anaishi kwao. Huyo mtu kuna shida. Yaani jua kabisa kuna shida. Na wewe usije ukajifanya wewe sasa ndo nani tuseme sasa unaweza ukambadilisha mtu. Hamna pale, mimi tu nitambadilisha, atatoka kwao, tutaenda kupanga. Wewe hizo siku zote mbona hajaenda kupanga yeye? Mbona hajapanga? Mbona yupo kwao na umemkuta kwao? Unafikiri kumchomoa kwao ni rahisi?
Ni rahisi kama unavyofikiria, yani atachomoka kama kuanzia amezaliwa mpaka amefikisha miaka 27 na 8, 30 hajatoka kwao. Wewe ulikotoka huko mmejuana mwezi, mwaka, miaka miwili, utamtoa kwao. Unafikiri ni rahisi kiasi hicho? Sio rahisi. Kwa hiyo ukimuona mwanaume bado anaishi kwao, ujue kabisa hiyo ni dalili ya hatari. Yaani fanya haraka haraka, usipoteze hapo muda. Kwa sababu mtu anayejielewa hawezi kuwa amekaa anaishi kwao mpaka miaka 30. Anafanya nini? Na yeye ndo baba wa familia wa kesho. Kwa hiyo lazima uangalie hilo swala, ni swala sensitive sana. Usilipuuze. Siri ya 5 ya hatari kwa mwanaume. Mkitoka out anataka wewe ulipe bill. Yaani mnaenda out, halafu yeye anataka wewe ndo ulipe pesa. Mmekula, mmekunywa, anataka wewe ndo utoe pesa yako ulipie, sio yeye atoe pesa alipie. Kwanza, yani wewe hivi unapata ujasiri gani kutoa pesa na wewe kweli unatoa kabisa, unalipa, mmetoka out na mwanaume? Wengine mnafanya hivyo ili nyie muonekane nyie ndo wanawake bora, ili nyie ndo wife material, Ili sasa nyie muonekane yani nyie ndo, yani ndo wanawake bora yani. Wewe nani aliyekuambia hivyo? Wewe unafika tena unajifanya na wewe ndo boss lady, yani wewe yani akuone na wewe umo yani, Unatoa hamna shida usilipe, nitalipa, au yeye anakuambia lipia basi baby, mimi nimesahau wallet yangu nyumbani, na wewe haina shida nitalipa. Na nikakudanganya? Mwanaume halipiwi hela. Ukiona hiyo dalili ujue ni dalili ya hatari kwa huyo mwanaume. Mwanaume anatakiwa yeye ajue kukutekea wewe, sio wewe umtekea yeye. Wewe ulishai kuona wapi? Mwanaume anatakiwa asimame kama mwanaume kwako. Jamani, mimi sina la ziada. Kama bado haujasubscribe, na kukumbusha tena, hakikisha umesubscribe. Mada zinazokuja ni za moto zaidi jamani. Lakini pia usisahau kuacha komenti yako hapo chini. Nitasoma komenti zote na nitazijibu komenti zote. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye.